Amina ana alama nyingine kwenye paja lake kabisa hapa chini hapa.
Sehemu gani?
Yaani kwenye paja pembezoni kabisa, pembezoni na staff wanaita pembeni pale.
Wewe.
So unasema mimi simjui Amina?
Wewe.
Brother. So unasema mimi simjui Amina? Eh?
Ni kweli brother, lakini
Ina maana wewe unatembea na mke wangu, sivyo?
Ngoja kwanza.
Huyu mpuzi inaonekana na cheat na mke wangu, sivyo?
Ni kweli hiyo alama anayo?
Sawa, anayo, ni ndio anayo.
Ngoja kwa
Usifanye nikakufanya kitu kibaya. Na usisababishe nikakufanya kitu kibaya.
Richi, yani mimi nina machungu kuliko hata unavyofikiria wewe.
Hivi unajua ni gharama ngapi nazotoa kwa yule mwanamke? Yaani hadi unamuona vile unajua nimemtoa wapi?
Gharama unazitoa, lakini mimi nina zaidi ya hizo gharama.
Ngoja, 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 ngoja.
Brother,
Ngoja.
Usitake kunipanda kichwani, sawa? Usitake kunipanda kichwani. Oa, nina uchungu sana na mke wangu.
Kaa kwanza, kaa, kaa.
Hivyo wewe unanichukuliaje mimi?
Ngoja.
Ananichukuliaje huyu mpumbavu huyu? Yaani mjinga mmoja ndio
Brother, ni amani, kwa amani.
Usifanye hivyo. Kaa, kaa bro, kaa.
Amani.
Eh, ni amani.
Amani gani ya mpumbavu hivi? Amani gani? Kuna amani hapa?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yaani atembea na mke wangu afu unaniambia ni amani.
Nyingine ya mwisho, kitovu cha Amina kimebonyea kuingia ndani.
Ni kweli?
Tumekuja kudhalilishana.
Ulikuwa unabisha kwamba huyu unasema ni mcheza drama, muongo.
Mimi si mcheza drama.
Amjui mke wako. Nikataka kutajie vitu vya kuthibitisha kwamba anamfahamu mke wako. Ni kweli ana kitovu cha kubonyea?
Sawa, ni kweli.
Kitovu cha kubonyea kinakuwaje kaka?
Ni kweli.
Yaani kitovu cha kubonyea nachomaanisha kwamba yani ana kitovu fulani hivi, yani kitovu ambacho ni cha mapenzi uki
Oya, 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 mshike. Mshike. Oya, acha. Ili kunipigia kura katika Uni Awards 2026, fuata hatua hizi. Hatua ya kwanza, tafuta browser yoyote iliyopo kwenye simu yako, namaanisha Google au Chrome. Mara baada ya hapo, andika neno Uni Awards, reclick, itafungua mpaka hapo. Shuka kwenye vote now. Mara baada ya hapo itafungua vipengele mbalimbali vya Uni Awards 2026. Tafuta kipengele chetu kimoja cha Best Content Creator. Utaona washiriki mbalimbali, tafuta jina langu kamili Kelvin Chanel Nchimbi. Reclick itakupeleka sehemu ya kuandika majina na namba ya simu. Ukishaandika majina yako na namba ya simu, chini utaona kuna maneno ya njano yameandikwa cast vote. Ukiklik utakuwa umenipigia kura kikamilifu, na pale juu itaonyesha neno success. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan Oneseven kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, leo siku nyingine tumekutana ndani ya maabara ya mahusiano. Nipo na ndugu zangu wawili, niko na brother hapa anaitwa Ali, yeye ameambatana na rafiki yake, wamefika hapa maabara ya mahusiano. Wana changamoto kadha wa kadha ambazo zinawakumba, hivyo nikawaambia fikeni maabara ya mahusiano ndugu zangu, na tuone kama Mwenyezi Mungu akitupa kibali, basi hakuna kinachoshindikana mbele yake. Kaka Ali, inakuaje?
Safi kaka.
Pole sana kwa matatizo yote yanayokukumba, na nikutie moyo, matatizo ni sehemu ya maisha.
Nashukuru brother.
Haina haja hata ya kutoa mchozi. Kwa hiyo naomba futa machozi. Pole pole. Sawa. Brother, habari?
Safi brother.
Karibu sana maabara ya mahusiano.
Asante sana brother. Tumefika hapa. Na brother, mimi tulikuwa tunafuatilia mtandaoni, tukaona kweli brother unasaidia sana mahusiano, watu wanarudi, watu wanapata haki zao. So brother, tukaamua tukutafute jamaa na jambo lake kubwa sana brother. Na najua atasaidiwa.
Sasa mwisho wa siku inatakiwa tukubaliane wote kwamba anayesaidia sio mimi, anayesaidia ni Mwenyezi Mungu. Mimi natumika tu kama daraja. Hivyo nikuombe kaka Ali, utuambie kile kinachokusibu ili mimi pamoja na mtazamaji wangu pale anaotutazama tujue namna gani tunaweza tukakusaidia. Karibu sana. Na nikuombe acha kuona kabisa kwamba wewe ni peke yako unayepitia changamoto. Hapana. Changamoto ni sehemu ya maisha na wanapitia watu wengi sana. Kuna watu wengine yawezekana wewe unaona changamoto zako ni kubwa, wakichukua za kwao wakakupatia zikawa kubwa zaidi kwako. Kwa hiyo sizibezi changamoto zako, ila naomba ujikaze na ujitahidi kujieleza. Karibu sana.
Usilie mwanangu, wewe eleza kila kitu mwanangu, usilie wala nini. Sikia Ali, eleza mwanangu.
Asante brother.
Mwambie kila kitu, usifiche chochote.
Yeah.
Kila kitu mwambie.
Karibu sana.
Ndiyo mwanangu.
Nashukuru kaka. Yaani nashindwa hata nianzie wapi brother, kwa sababu ni kitu ambacho kinaniuma sana. Yaani
Jitahidi tu sasa kueleza. Dawa chungu ila ndo dawa sasa.
da.
Kiufupi nina changamoto ya mahusiano na mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana, na nilikuwa naye kwenye mahusiano ni kipindi kirefu sana, lakini katika hayo mahusiano nimepitia mikasa mingi sana, nimepitia changamoto nyingi sana. Sasa kuna changamoto ambayo imekuwa ni kubwa zaidi, ambayo mpaka imenifanya mimi kuja kuomba ushauri hapa nikisaidiwa na rafiki yangu hapa Dido. Blaza, mapenzi yanauma sana. Mimi ni mwanaume najikaza, lakini nashindwa, lakini sina budi kueleza, angalau unaweza ukanipata mawazo ama ushauri nijue nafanyaje. Nimekuwa na mwanamke mmoja anaitwa Amina, nilikuwa naishi naye Tandale, japo nilikuwa sijamuoa, lakini alikuwa ni mwanamke wangu ambaye tunapendana sana na tuliwaza kufika mbali kwenye maisha yetu.
Sasa jikaze Ali, eleza sasa ndugu yangu, usiwe hivyo Ali.
Changamoto ni kwamba kipindi hicho familia yake ilikuwa hainitaki kabisa kunisikia, hasa mama yake,
Kwa nini walikuwa hawakutaki?
kwa sababu tu ya hali ya maisha yangu, kijana unga unga mtaani, boda boda. Lakini kwa upande wake alikaa upande wangu mimi na kuonyesha mapenzi ya dhati kwangu. Hivyo basi haikuwa na sababu ya mimi kukaa mbali na yeye, kwa sababu ni mwanamke ambaye nimekuwa naye, nimesoma naye, ananifahamu vizuri, namfahamu vizuri. Lakini changamoto ilikuwa ni mzazi wake. Basi siku zimeenda, ikafika hatua nikapata tetesi ya Amina na mchumba. Blaza, huwezi amini, mama yake alilizia Amina aolewe na huyo mshikaji kwa sababu tu alikuwa ananipita uwezo mimi. Na sio hivyo tu, mpaka Amina anaolewa aliondoka kwa mume wake akiwa na ujauzito wangu. Lakini yote aliniambia nisijali, hicho kitu kitakuwa ni siri ya kwangu mimi na yeye, na ipo siku nitaipata damu yangu. Basi siku zimeenda, Mungu ni mwema, akajifungua mtoto wa kiume akiwa ndani ya ndoa, lakini mwanaume wake akiamini kwamba ile mimba ni ya kwake. Hakunitupa wala hakunisahau kipindi hicho, kwa sababu tayari alikuwa ameshapata mtu wa kumbadilishia maisha, kwa hata shida ndogo ndogo alikuwa ananisaidia. Kiukweli tunapendana, tunapendana sana. Lakini blaza, kuna hili ambalo ndo linanifanya mpaka mimi nifike hapa, linaniumiza sana blaza. Siku zimeenda nikiwa na wasiana na Amina vizuri, tunachati vizuri, tunapigiana simu vizuri, japo ilikuwa ni kwa kujiiba sana, kwa sababu tayari ameolewa na ana familia yake nyingine kabisa. Ikafika muda mwingine tena, Amina akasema ni wakati wa kupata mtoto wa pili. Mimi ilikuwa ngumu sana kumkubalia Amina kwa sababu unajua ni sawasawa kama natelekeza damu zangu kwenye familia nyingine, lakini Amina alinisihi, hataki kuchanganya damu, anataka kuzaa na mimi tena blaza, kwa sababu ni mwanamke anayenipenda na ananisikiliza na kunisaidia. Sikuwa na jinsi blaza. Nikapanga muda wa kukutana naye, basi tukafanya jambo. Mwisho wa siku Amina, haikuwa mara moja au mara mbili, lakini hatimaye kusudio lake likapatikana.
Akanambia na ujauzito mwingine. Hicho kitu kilinipa stress sana, kwa sababu nilijua tu mwisho wa siku ikijulikana na tayari ni mtu mwenye uwezo, alafu mama yake hataki hata kunisikia kwa sababu ameshanifikisha sehemu mbaya zaidi ya mara mbili. Aishawahi kunipeleka polisi wakati huyo mwanaume akimfuatilia huyo dada muoe. Lakini yote nimeyakubali kwa sababu ya maisha yangu, nikapiga moyo konde, maisha yakaendelea. Nimeendelea kupambana katika kazi zangu za bodaboda na mwanangu Dido hapo. Tumepambana, tumepambana.
Pole sana, jikaze. Samahani sasa, nimesikia maelezo yako kwa kina sana. Nina maswali machache natamani nikuulize na mbele ya rafiki yako Dido unijibu vizuri. Kitu cha kwanza, unasema mwanamke ambaye ulikuwa unampenda aliolewa ghafla. Je, aliolewa kwa matakwa yake yeye mwenyewe na huyo mwanaume mwingine au alilazimishwa? Na kama aliolewa kwa matakwa yake, unaamini alikuwa anakupenda kweli?
Kaka, mwanamke ananipenda sana. Nisiseme kwamba alikuwa ananipenda, ila tu alichoniambia kwamba anataka kuisaidia familia yake, hususan mdogo wake anasoma, mama yake maisha yake hayakuwa mazuri kipindi hicho.
Anaisaidia familia yake kivipi sasa?
Mwanaume atakayeolewa naye, yani aliamini kwamba atakuwa mkombozi wa familia yake hiyo. Kwa hiyo
Kivipi? Yani sijaelewa huyo mwanaume ana nini ambacho kitakomboa familia yake?
mwanaume ana maisha mazuri, kwa yeye anavyodai kwamba ana uwezo kupita mimi.
Amefanikiwa.
Amefanikiwa, ana kazi nzuri, ana nyumba, ana drive. So aliniambia tu ni swala la wakati, ngoja aipambanie ndoto ya mdogo wake na kuisaidia familia yake, lakini mapenzi yatakuwa kwangu.
Huyo mdogo wake anasaidiwa nini na huyo mwanaume?
Kwa jinsi alivyonieleza, alidai kwamba mdogo wake anamsaidia, yani atakapokuwa ameolewa na huyo, basi hizi ada zinazowasumbua na kuwatesa nyumbani kwao, basi yawezekana akawa na support huyo mwanaume.
Mdogo wake kwa hiyo anasoma.
Mdogo wake anasoma.
Je, kwa sasa mwanaume ni kweli anamsomesha huyo mdogo wake kwa kama unajua?
Kuna siku nilimgusia Amina kuhusu hilo swala, akanambia anaendelea kusoma sasa hivi yupo chuo.
Huyo mwanaume anamsomesha mdogo wake Amina.
Ya, anamsomesha.
Sawa. Swali langu la pili, labda kwa nini ulikuwa na roho mbaya au msukumo mbaya wa kuendelea kushiriki mahusiano na mke wa mtu ambaye si mke wako? Huoni kama ulikuwa unakosea brother?
Kaka, kumbuka Amina ni mwanamke ambaye tumetoka mbali sana, na swala la kuolewa mimi sikuwa nimelizia, ila tu haikuwa na jinsi yeye kuolewa.
Ndio. Bado yani bado sio sababu ya wewe kuendelea kuwa na mahusiano na mke wa mtu, kwa sababu hata kama ulikuwa na mahusiano naye ya miaka 10 haukuwa halali, na ndio maana mama yake alikuwa na uwezo wa kusema hakutaki, hata kama binti yake alikuwa anakutaka, hukuwa halali. Kwa nini sasa uliendelea kuwa na mahusiano na mwanamke wa mtu, tena unaongea kwa kujiamini kwamba alisema sijui hataki kuchanganya damu, manake ukashiriki kitendo cha udanganyifu cha kumpa mtu alee damu sio yake? Uone hapo ulikosea brother?
Yeah, kiuhalisia nilikosea, lakini mimi na Amina tuliwekeana viapo vingi sana.
Sio sababu brother, lakini si mke wako.
Tuliahidiana.
Au alikuwa ni mke wako?
Hapana.
Eh?
Hapana basi.
Sasa kama si mke wako, hivyo viapo vinakamilikaje? Mtu si mke wako.
Lakini sikuwa na jinsi kwa sababu sikutaka kumpoteza, na yeye ukicheki na yeye pia ni msaada kwangu na ndo furaha yangu. Kwa
Sawa, umenipa maelezo mpaka hapo. Sasa tatizo ni nini?
tatizo blaza kilichonileta hapa, wakati Amina ana ujauzito wa pili, anaelekea kujifungua, katika harakati zangu za kila siku bodaboda. Siku moja natokea Tandale naelekea Mwenge, nilipata ajali mbaya sana.
Pole sana. Pole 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 pole. Pole sana. Mara baada ya kupata ajali.
Nilipata ajali, nimekaa ndani zaidi ya mwaka blaza,
Ukiwa unajiuguza. Pole sana.
na msaada wangu mkubwa ikiwa ni rafiki yangu Dido na mara moja Amina huyo huyo.
Ndio. Alikuwa anakusupport.
Yeah, mwanzoni.
Ndio.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, Amina sikuiona simu yake tena, kwa mawasiliano yakawa yamekata kabisa mimi na Amina.
Kawaida, kawaida, kwa sababu si mume wake. Kwa hiyo kisha kuwa sio mume wake, maana yake si jukumu lake. Ni ukweli mchungu, lakini ndo dawa. Mwarobaini ni mchungu sana, lakini ndo dawa. Sasa tatizo nini? Tatizo ni yeye kwamba hakukuuguza au tatizo nini? Bado hujaniweka wazi.
Changamoto ni kwamba nilisikia amejifungua mtoto salama na sasa hivi anaishi vizuri tu.
Mtoto wa pili ambaye pia ni mtoto wako.
Mtoto wa pili.
Kwa maelezo yako wewe, lakini una uhakika ni mtoto wako?
Yeah, mtoto wangu mimi ndio. Na uhakika kabisa wote ni wa kwangu blaza, na uhakika.
Na yule wa kwanza ni wa kwako. Una uhakika ni mtoto wako? Sawa, changamoto ni nini?
Lakini kulingana na ajali niliyoipata kaka,
Jikaze sasa ndugu yangu, jikaze. Mtoto wa kiume jikaze kaka. Kulialia sio vizuri, unamkufuru mswali Mtume. Don't cry in the laboratory. Hapa ni sehemu sasa ya kueleza, tuone tunashauriana vipi. Au uje siku nyingine nikuruhusu uende. Siku nyingine labda ukijihisi una nguvu utakuja tulifanye hili jambo.
hapana.
Basi malizia, ulipata tatizo gani mara baada ya kupata hiyo ajali?
Baada ya kupata ajali nilifanya operation kiunoni na majibu ya daktari yanaonyesha kwamba mimi siwezi kupata mtoto tena.
Kwamba hutoweza tena kusababisha mimba.
Yeah, kwa sababu
Pole sana. Pole pole. Pole pole. Pole pole kaka, pole. Pole sana ndugu yangu.
ajali niliyoipata, vitunza mbegu vyangu vilipasuka.
Da, pole sana.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba mimi siwezi kusababisha mimba tena. Lakini kumbuka tayari nina watoto ambao sijui nawapataje kaka. Hicho ndo kinaniuma mimi.
Una uhakika ni watoto wako?
Baza, mpaka nakubali ushauri wa rafiki yangu Dido. Nina uhakika. Siwezi kuja mimi kwenye media hivi kuongea nalia kwa kitu ambacho sio cha kwangu. Nachohitaji mimi ni damu zangu tu kaka.
Mwanamke ushawahi kuongea naye juu ya hao watoto?
Mwanamke ni kabla ya kupotezana naye nishaongea naye, na kabla ya kumpa
Kwa sasa umepotezana naye?
alikuwa akinieleza kwamba kuna wakati tu damu zangu nitazipata. Sasa najiuliza wakati gani na wakati yupo kwenye ndoa.
Wakati gani sasa? Kwa maana yake umechukua uamuzi wa kuja sasa hapa upate damu zako ni mara baada ya kuona sasa umeambiwa hutozaa tena. Ni walikupatia majibu, si ndio?
Yeah, majibu ninayo kaka.
Unayo? Unayo hapo au?
Yeah.
Naweza nikayaona samani. Mtazamaji, brother, unaweza kufungua hiyo bahasha. Ananionyesha majibu ambayo aliyapata hospitali mara baada ya kupata ajali ya kwamba hatoweza tena kusababisha ujauzito na kuwa baba. Nipatie. Ili kunipigia kura katika Uni Awards 2026, fuata hatua hizi. Hatua ya kwanza, tafuta browser yoyote iliyopo kwenye simu yako, namaanisha Google au Chrome. Mara baada ya hapo, andika neno Uni Awards, reclick, itafungua mpaka hapo. Shuka kwenye vote now. Mara baada ya hapo, itafungua vipengele mbalimbali vya Uni Awards 2026. Tafuta kipengele chetu kimoja cha Best Content Creator. Utaona washiriki mbalimbali, tafuta jina langu kamili Kelvin Chanel Nchimbi. Reclick itakupeleka sehemu ya kuandika majina na namba ya simu. Ukishaandika majina yako na namba ya simu, chini utaona kuna maneno ya njano yameandikwa cast vote. Ukiklik utakuwa umenipigia kura kikamilifu, na pale juu itaonyesha neno success.